Basi nakwambia tumchelewa wewe, ni mdondo wa saa ngapi saa hizi?
Saa hizi saa 8.
Alafu unajua nakumbuka kitu. Sisi tungetoka na mlango wa nyuma mama. Kwa sababu yule mwenye vijora akituona.
Mtume simama.
Mwenzako sina hata shilingi hapa nilipo.
Sasa yawaje sasa?
Itabidi tuende zetu hivyo.
Ama mfano atufumanie njiani itakuwaje?
Ndio hapo nakwambia mimi sina tada hapa nilipo. Mwenye vijora akitokezea hapa mama mimi nitavuliwa dera.
Si ni zara basi tuende na huku nyuma.
Tuende na huku. Ah, tuende zetu tuombe Mungu hivyo hivyo lakini
Mzangu wewe. Hata mimi sitaki, alafu tumchelewa hivi. Lakini watuonaje tumpendeza?
Tumpendeza mashallah.
Oh, wala bana wadai hapa.
Chelewa tena.
Wewe hebu njooni wewe. Njooni hapa.
Nakwambiaje? Nakwambia kuna mlango kubwa haya.
Si Zara hii.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Safi.
Jambo.
Mbona amnishiki simu zangu? Shida iko wapi?
Mwenzako kwa mapata matatizo kidogo.
Matatizo gani? Mbona tuambiani? Mbona simu hamshiki? Hiyo ndio muhimu.
Alafu tuna haraka basi ndio maana tukushika simu.
Fanyeni hivi dada zangu. Mkija kuchukua Ngoja, mkija kuchukua mkopo kwenye kampuni yetu huwa mko wanyonge kabisa.
Jumatano.
Lakini the moment mmepewa tu mkopo hivi, kila mtu yuko na shida. Fanyeni hivi. Vueni madhera, Vueni madhera ama mnipe pesa zangu.
Kabisa. Watoto hapa hapa.
Beka sikiza nikwambie. Jumatano naye nitakuja chamani mimi.
Hakuna.
Sikiza ng'ombe.
Kuzungusha sana.
Beka, sikiza. Wacha shughuli iishe, twende kwenye shughuli. Tukija
Ndio nasemaje, kama hamtavua madhera mnipe pesa zangu, kwa sababu nyewe huwa mna makusudi.
Hapa mawili pesa ama madera yachukuliwa.
Tuna shughuli.
Angalia, vueni vueni vueni.
Jamani.
Vueni madhera. Vueni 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 madhera.
Hapa basi.
Basi nipeni pesa zangu
Basi ngoja mpige simu kakangu anitumie 200.
Haraka haraka.
Twaja tunapiga simu.
Yaani pia kumbe wanawake watapeli.